Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports. Leo kwenye kona ya Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Ba leo niko na mwenzangu kutoka Nyundo TV, atajitambulisha hapa kisha tutaendelea na gurudumu. Nipo na
Kwa majina naitwa Mchambuzi Kisoma, ukipenda unaweza kuniita Kisoma sana.
Bana, nipo na Kisoma sana hapa, mchambuzi mahiri wa muda mrefu wa kipindi hichi cha Uzani wa Nyundo Sports, na tunaelekea moja kwa moja kwenye gurudumu hili mpaka hapo baadaye. Mimi ndo kondakta wako ambaye nipo hivi sasa na kuunganisha kwenye vituo tofauti tofauti ambavyo leo awali tutaanzia. Nitakukumbusha kwamba gari yetu inatokea hapa Nyundo TV, ambako unachotakiwa kufanya ni kuweza nauli yako kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, ndipo hapo ambako utakapokuwa umefanikisha kuianza safari hii mpaka pale ambako utakapofikia mwisho. Bana, kubwa zaidi ambalo leo tunakwenda kuliazimia ama kulizungumzia ni juu ya kesi ya Haji Sunday Manara El Bugatti kutokea kule maeneo ya Young Africans pamoja na TFF, namna ambavyo wameamua kuihukumu kesi hiyo na kwa namna gani ambavyo wamepatia ama kukosea ama ni kipi ambako kipo sawa. Pia nakusii wewe ambao unatusikiliza na kutuangalia hapa Nyundo TV, usisahau kutoa mtazamo wako, maoni yako juu ya kile ambacho utakuwa umekisikia ama kile ambacho unatamani kifike kwenye mamlaka husika. Bana, kwa kuanza zaidi kwanza kesi ya Manara nikukumbusha ilikuwa ni swala la utovu wa nidhamu ambako ilipelekea akafungiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 taslimu ya Kitanzania, na badala yake akakata rufaa na rufaa hiyo imeonekana kwamba haina mashiko, na baada ya kuonekana rufaa hiyo haina mashiko leo mnamo siku hizi za karibuni hapa juzi TFF ilitangaza kumpunguzia adhabu hiyo kwa kusema ya kwamba kiasi cha milioni 20 kimepungua mpaka milioni 10, lakini adhabu ya miaka kumfungia miaka 2 ipo pale pale. Wewe kama mchambuzi Kisoma unazungumziaje swala zima la Haji Sunday Manara kukata rufaa na rufaa yake kuonekana kwamba TFF imesema rufaa hiyo haina mashiko na badala yake pia wamepunguza kile kiasi ambacho walisema kutoka milioni 20 mpaka milioni 10 na adhabu hiyo kupungua? Wewe hili umelionaje ama umelipokeaje?
Swala la TFF kuikataa rufaa ya Manara ni swala ambalo naweza kusema lilikuwa sahihi, kwa sababu unapokata rufaa tafsiri yake ni kwamba lile kosa kana kwamba uamuzi wake uliochukuliwa wewe hujalizika nalo, aidha kwamba unaona kama vile kosa lile na adhabu ambayo umepewa havilingani, labda unaona kwamba kosa lile wewe haukulifanya kwa uzito ambao wao wamelichukulia. Kwa hiyo kitendo cha TFF kuikataa rufaa ya Manara naweza kusema ni kitendo sahihi, kwa sababu kama wangekubali rufaa ya Manara na ikaonekana kesi iende mbele zaidi, wao ingeonekana kama wameshindwa kulihukumu hili jambo, kipindi ambacho miaka ya nyuma waliweza kuhukumu kwa baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba na vilabu vingine.
Labda wewe unazungumziaje swala zima la kupunguza adhabu ya Haji Sunday Manara? Je, kuna uwezekano pengine tutarajie kuna siku labda pengine ataweza kusamehewa moja kwa moja adhabu hiyo kuondolewa kabisa, ama kwa kile ambacho amekwenda kuendelea kukifanya mitandaoni, kwa maana kwamba amekuwa akikosoa sana TFF na baadhi ya wengine viongozi tofauti tofauti? Je, kuna uwezekano pengine rungu likaongezeka? Wewe kama mchambuzi wa muda mrefu, mchambuzi Kisoma sana, unazungumziaje swala hilo? Karibu.
Muda wote tunatarajia lolote kuweza kutokea. Inawezekana Manara akasamehewa kabisa, ni swala ambalo lipo, na hata akisamehewa si vibaya, kwa sababu hakuna kosa ambalo linakosa msamaha. Hata makosa ya jinai pia yanapata msamaha, nini utovu wa nidhamu. Kwa hiyo msamaha unaweza kutokea wakati wowote. Lakini pia vile vile nikija kuangalia swala la kupunguzwa kwa adhabu ya Haji Sunday Manara, kwa upande wangu ni wasifu TFF kwamba kuna kitu ambacho kidogo wanakifanya kilete uwiano baina ya hukumu ambazo wanakuwa wanazitoa. Swala la utovu wa nidhamu hajalianza Haji Sunday Manara, walianza watu wengine kabla ya Sunday Manara, na hata hukumu zao ambazo walizipata hazijafikia ukubwa wa Haji Sunday Manara. Hili lilijenga hoja kwa Watanzania, kwa nini kwa huyu imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi? Kwa hiyo kitendo cha kumpunguzia adhabu, kwa mimi naona wamefanya kitu kizuri.
Na je, kwenye swala ambalo wengi wamekuwa wakijaribu kuuliza maswali, labda tupo na mchambuzi hapa tutakwenda kutueleza baina ya ile kusema ya kwamba hataki kujihusisha na masuala ya kisoka ya ndani na nje ya nchi. Je, kwenye mipaka ya nje ya Tanzania TFF wana mamlaka gani, labda kwa watu wasiofahamu, ama hii imelenga kwa namna gani, ama ina usahihi wa kiasi gani? Wewe kama mchambuzi unaweza kutueleza?
Kwenye upande wa mipaka ya kumzuilia kwamba asishiriki masuala ya kisoka, naweza kusema TFF wamefanya jambo ambalo limekuwa nje ya umiliki wao. TFF ni taasisi ya ndani, inahusu ndani ya nchi. Swala la nje huko tuachie CAF na FIFA huko kwenye masuala ya dunia. Kwa wao walikuwa hawana mamlaka ya kusema kwamba kwa nje asishiriki, ila ilikuwa kwa kuwa ni swala la ndani na uongozi ni wa ndani, mipaka yao walitakiwa kuiheshimu kwamba wamfungie upande wa ndani, lakini nje waziachie taasisi nyingine zenye mamlaka zaidi.
Lakini je, unaona kwamba je, kwenye masuala haya ya kimakosa kuna ukaribu wa aina yote baina labda pengine connection baina ya CAF na TFF ama CAF TFF pamoja na FIFA kwa pamoja, labda pengine wangekuwa na uwezo labda pengine wa kushirikiana kwenye kutoa adhabu hizi ili kuweza kuweka sawa baadhi ya vipengele kama hivyo?
Ushirikiano ulihitajika kwa sababu unapozungumzia TFF ukaja ukazungumzia CAF ukaja ukazungumzia FIFA, manake hizi ni lenki za uongozi katika hizi taasisi. Hii TFF inahusika ndani ya nchi, ukija CAF inahusika Afrika nzima kwa maana bara hili ambalo tunaishi sisi, ukija FIFA manake unazungumzia dunia nzima. Kwa hiyo ni lenki ambazo zinakuwa zinaenda, lakini kwa kosa ambalo amelifanya Haji Sunday Manara halina ukubwa huo kwamba FIFA walivalie njuga kumhukumu Manara. TFF ndo akulimaliza hili swala huku huku kwa sababu bado liko katika ngazi ya chini. Kwa maana hiyo sidhani kama TFF watahitaji msaada kutoka CAF na FIFA juu ya hukumu ya Haji Sunday Manara.
Na je, kwa matendo ambayo amekuwa akiyafanya Haji Sunday Manara, pengine kumshutumu baadhi ya maneno mabaya na machafu kama anavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii na mengine akihusishwa zaidi, je, kumfikishia rais wa TFF, hapa namzungumzia WallaceKaria, je, wewe unazungumziaje hilo, ama ni kwa namna gani ambavyo hii vitu vinaweza kwenda personal zaidi, ama je kwenye hukumu kuna namna yoyote labda pengine unaiona ni personal ama ni kitu gani? Kwa maana kwamba tumekuwa tukishuhudia sintofahamu tofauti tofauti ambazo zinapelekea watu wawili na baadaye kuleta kwenye taasisi mtu anatoa hukumu kipersonal. Je, hili wewe unalionaje?
Kwa upande wangu naweza kusema limekaa vizuri na pia vile naweza kusema limekaa vibaya, kwa sababu mzozo wa rais wa TFF pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga Bwana Sunday Manara ni jambo ambalo limeanza chini chini sana baina ya watu wawili. Walikuwa na uwezo wa kulihitimisha chini kibinadamu na kihekima zaidi bila kulifikisha kwenye taasisi. Sidhani kwamba maneno ambayo ameyatoa Manara ni ya kutukana taasisi, sidhani, ila ni ya kumtukana nani? Rais mwenyewe, yeye kama yeye. Maana yake ni mambo ya kibinadamu ya mimi na kwa mfano nasema mimi mchambuzi Kisoma leo hii na kutolea maneno ya kashfa bwana kaka presenter hapo, itakuwa hili ni swala langu mimi na wewe, haina haja ya kulipeleka Nyundo TV wakajadili kwamba kwa nini mchambuzi Kisoma kamwambia hivi Linyo. Ni swala ambalo kidogo linaleta ukakasi. Kwa maana ilikuwa ni swala ambalo wanaweza kulimaliza kabla ya kufikia kule, lakini ninachokiona ni kwamba WallaceKaria ametaka kutumia cheo ili iwe funzo kwa wengine.
Kwa hivyo moja kwa moja ni kusi wewe msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kunako Kona Sports tuna habari ambazo zinakwenda kukushika na kuhadaa kwenye engo tofauti tofauti. Ninachokusihi ni kwamba uweze kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV na kubonyeza alama ya kengele na kisha uweze kupata habari papo hapo tu punde zitakapokuwa zimejiri na kuweza kuziachia hapa hapa Nyundo TV. Usisahau kutoa comment yako hapo chini, drop mtazamo wako, maoni yako ili kuweza kupita na mamlaka husika, kama vile ambavyo unaweza kumsikia mchambuzi Kisoma akikutolea ufafanuzi wa juu ya baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyazungumzia. Pia maswali kadhaa ambayo umekuwa ukihitaji kuyauliza, basi unaweza kudrop hapo chini swali lako na mchambuzi Kisoma atakwenda kulijibu hapa hapa. Baada ya break fupi nitarudi kusoma maswali yenu na comments zenu hapa hapa na kuweza kupata ufafanuzi juu ya kile ambacho mitazamo, maoni na maswali yenu. Shukran.